Ukiuzungumzia mchezo wa Mzizima Dabi, mchezo ambao unamkutanisha kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, majina ya Faisal Salum na Abdul Suleiman Sopu ndiyo majina ambayo yatakujia kichwani. Bwana, wakati huu sisi tuko hapa kwa ajili ya kusogezea taarifa zote kuelekea kwenye mchezo huu ambao utapigwa leo majira ya saa 12:30 za jioni. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukuletea shughuli zote ambazo zinaendelea hapa uwanjani kuelekea mchezo wa jioni ya leo kati ya wenyeji Yanga ambao watawakaribisha wageni wao Azam FC, mchezo ambao mara zote umekuwa ni mgumu kweli kweli. Kama ambavyo nimesema, majina ambayo yatakujia kichwani ni jina la Faisal Salum Abdalla Fei Toto, lakini pia jina la Abdul Suleiman Sopu. Haya ni majina ambayo yamewahi kuwasumbua sana Yanga, yamewahi kuwagonganisha sana vichwa vya wana Yanga. Leo wanakutana tena uwanjani, mechi ya mwisho pale Tanga, Azam FC alipasuka goli 2-0. Wanaenda kukutana kwenye ligi kuu wakati ambao Azam kwenye michezo mitano hajapoteza mchezo wowote, lakini Yanga kwenye michezo mitano tayari amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu. Jioni ya leo nini ambacho kitaenda kutokea? Sostenes Ndunguru, Rick Media, tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakusogezea yale mambo yote ambayo yatatokea hapa uwanjani. Hali ya halisi, hali ya uwanja ni hivi ambavyo unaona. Mashabiki tayari wameshaanza kukaa kwenye foleni kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo huo. Na mimi bila hiana tenda kusogea tu mtafute shabiki mmoja tupate kuzungumza nao ambao wako kwenye foleni, wanatuambia nini? Bwana, taratibu. Kuna brother ambaye yuko hapa katinga kofia tayari kuingia uwanjani kwenda kumshuhudia Yanga akicheza na Azam FC. Tuzungumze naye japo neno moja, tuambie anajisikiaje katinga uzi wa Yanga Africans. Bwana bro, mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Salama?
Salama kabisa.
Mambo yanasema?
Fresh kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Eric hapa, ni mwana Yanga kindakindaki.
Unaitwa Ricky.
Eric Ford Yanga. Yeah.
Bwana, na hii ni Ricky ujue.
Ah, wow.
Familia.
Good, safi kabisa. Unyama ni mwingi.
Familia.
Yes.
Bwana, mnaenda kucheza na Azam FC leo. Unadhani kwa upande wako kama shabiki, matamanio yako, moyo wako unajisikia vipi kuelekea game ya leo? Umekuwa mzito au moyo ni mwepesi kwamba tunaenda kupiga kikombe cha kahawa?
Moyo wangu umekuwa mwepesi kwa sababu najua leo tunaenda kuchukua alama tatu muhimu kwa kibonde wetu huyo hapo, tunajua hatusumbui. Yaani tunaenda kumpiga chuma tatu, anakaa, tunachukua pointi tatu, tunarudi nyumbani. Tunaenda kukaa kileleni.
Azam mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo yoyote kati ya michezo mitano ambayo ameshacheza, na nyinyi tayari mmeshapoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu kwenye michezo mitano ambayo amecheza. Huoni kwamba kwenye game ya leo inaenda kuwa ni ngumu zaidi ukizingatia Azam msimu huu amekuwa bora sana?
Ni bora kwa watu wengine, lakini kwetu sisi ni mteja, kwa sababu ukiangalia takwimu za mechi za mbili za nyuma ni kwetu ni mteja tu, hatusumbui. Yeah.
Wachezaji ambao mlikuwa nao pale Yanga na walikuwa kwenye nyakati bora sana, leo hii wako Azam FC. Namzungumzia Faisal Salum, yani Kibangala yuko Azam FC, na bila shaka kuna uwezekano mkubwa wakapata nafasi ya kwanza. Ubora ule ambao walikuwa nao wakiwa kwenye kikosi cha Yanga, kama watauonesha leo mbele ya timu yenu, hamuoni kwamba inaweza kuwa dhahama kwenu?
Kama Faisali mechi zilizopita pia nadhani moja alicheza, lakini hakuna alichokionyesha. Yaani labda yani Kibangala kidogo sijui, lakini pia hata kama wote wakicheza na hata tukimkodisha na Juma Shabani pia hata kama hajapata nafasi ya kucheza acheze tu, lakini pia lazima tutawakanda. Tutawakanda chuma tatu. Pale kuna Pacome Zouzoua. Ah, yule mtu na nusu.
Ah, bwana.
Huyo mtu na nusu ndugu yangu.
Mbona wanasema wa kawaida?
Pacome Zouzoua. Ah, huyo mwamba. Huyo acha tu ndugu yangu.
Yuko Maxim pia.
Yupo Maxim pia, yupo Aziz Ki. Yaani watu ni burudani, na ndio maana watu tumewahi mapema kuja kuishangilia timu yetu wananchi.
Mapema tu huko kwenye foleni umewahi hapa.
Yeah.
Vipi, jua sio kali?
Jua hatuoni kali, yani kwenye burudani kama hizi huwezi kuona jua kali kwa kweli. Kabisa, yani huwezi kuona jua kali. Labda ukikuta wale makolokolo labda huwezi, unakuja kinyonge, lakini wananchi hatuna jambo dogo. Hatuna jambo dogo shehe.
Umejisikiaje sasa leo kuwepo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa? Msimu umeanza, mmeanza na Chamazi. Leo game ya kwanza mmemtoa yule ambaye kuna uwanja wake pale, mmekuja hapa Chamazi. Unajisikiaje kuwepo hapa Benjamin Mkapa?
Kwanza tunajisikia jambo zuri sana, tunataka twende tukaufungue kwa mara ya pili uwanja wa Chamazi. Tumkande mtu hapa leo na tuweke historia pia, maana huyu mtu anasema sisi anaweza kutusumbua lakini hawezi kutusumbua. Ni mteja wetu sana.
Ah bwana.
Yeah, asante sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana huyu alikuwa ni shabiki wa Yanga ambaye yuko hapa getini akiwa anasubiri muda wa kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu yake Yanga ikiwa inaumana na Azam FC. Mchezo huo ambao utaanza majira ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Tutakuwepo hapa kukusogezea taarifa zote ambazo zitajitokeza kuelekea kwenye mchezo huo. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Bwana, endelea kuifuatilia.